Naam, saa 6 juu ya alama zimegonga, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, natumai hujambo. Karibu kwenye sehemu yetu ya mdahalo ambapo leo kwenye jarida tuzungumzia swala zima la malezi na hususan ya wanaobalehe. Je, utamkunja vipi yule samaki akiwa angali mbichi ama akiwa angali mdogo ili kuhakikisha kwamba ule mtoto anapofika katika umri fulani, hususan ule umri wa kubalehe, basi utaweza kumdhibiti, utaweza kumlea vyema ili asije akawa ule mtoto ambaye unaamua sasa wewe nimekuachia dunia. Na hivyo basi tunapata visa ambavyo vinaripotiwa kila kukicha, visa ambavyo mzazi pengine hujui mtoto wako yuko wapi, lakini taarifa unaipata baadaye kwenye runinga, pengine ameangamizwa, yuko kwenye mihadarati na visa kama hivyo. Niko naona saikolojia hapa mtazamaji. Kwanza kabisa niko na Evelyn Ogendo, ni mshauri nasaha. Karibu sana Evelyn, fahari yangu kuwa nawe tena.
Shukran.
Aha. Naam, bila shaka mtazamaji, vile vile niko na Joseph Theuri, huyu ni mwanasaikolojia. Karibu sana.
Asante.
Asante sana kwa muda wako kwa kujumuika nasi. Na mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, lakini kumbuka vile vile leo kunaanza rasmi ile kesi ya mauaji tatanishi ya pale Shakahola. Tufahamu kwamba tayari Paul Mackenzie ambaye ndio mshukiwa mkuu na wengine 95 leo wanafikishwa kizimbani, na tutakuwa tunafuatilia kesi hiyo ili kujua ni yapi yanayoendelea pale. Sijui kama tuelekee kule tupate kidogo tu yale ambayo yanaendelea. Naam, bila shaka hizo ni picha za moja kwa moja kutoka mahakama pale Mombasani, ama katika mahakama za Mombasa, na kile ambacho kinaendelea ni kwamba tayari Paul Mackenzie, mshukiwa mkuu kwenye yale mauaji tatanishi ama vifo tatanishi ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, leo hii wako kizimbani kujibu mashtaka, na miongoni mwa mashtaka ambayo wanakabiliwa nayo ni mashtaka 238 na wanatuhumiwa kwa mashtaka ama kwa madai ya kuua pasi na kukusudia. Wamombo watayataja. Naam, haya. Bila shaka mtazamaji, nitakuwa na kurudisha pale, lakini moja kwa moja tusipoteze muda. Nataka tujifunze leo, tutakuwa darasani. Nataka tuanze kwako Evelyn. Kwanza kabisa kuna kitabu ambacho nilikuwa nakipitia pitia, umeandika kuhusu parenting of teenagers kwa kimombo, yani malezi ya wale wanaobalehe. Ni nini kilikuchochea ukaandika kitabu kama kile? Ulikiandika lini pengine?
Nimeandika muda kidogo huku nyuma. Kitu ilifanya niandike Parenting a Teenager ni kwa sababu mimi mwenyewe nilipata watoto nikiwa angali, siwezi sema nilikuwa young, lakini umri wa 21 nafikiri hiyo ni kidogo, kwa sababu by 23 ilikuwa nishamaliza mimi.
Naam.
Kwa hivyo mimi nilikuwa na mbio zangu. Kulikuwa na changamoto nyingi sana, na haswa mimi nikilea watoto nilikuwa nawalea baba akiwa mbali. So nilikuwa nawalea mimi peke yangu. Kama mwanamke ama mama wa hiyo umri, kuna changamoto niliona, na napoenda kwa clinic nikaona sio mimi peke yangu. Tunapozungumza na wamama wengine nasikia vile wanasema sio rahisi kuzaa, si kazi, kazi ni kulea mwana. Ndio niliona hivyo, na nikaja nikaangalia malezi pia vile watoto wangu wanaendelea. Watoto wangu ni wa kiume, nikaona hapo iko gaps, kuna gaps mahali, kwa sababu mara nyingi niliona wazazi, shida yetu haswa ni kuhakikisha ya kwamba mtoto ako na maziwa, mtoto ako na chakula, ako na mavazi, ako na mahali pa kulala. Nikaona kuna hii gap, kuna hii gap yenye sasa malezi. Sasa wengi wetu nikaona hata mimi nikiwa hapo ndani, nikaona fikra zangu ya kuwa mama ni ile kuwa na uwezo wa kupea mtoto mahitaji yake ya kimwili, ya chakula, the basic needs. Sasa nikaona hii mambo ya saikolojia pia ikaja nikaona ya kwamba mtoto vile anaendelea kukua kuna changamoto nyingi, kwa sababu unaona mtoto wazazi wengi wanapopata tu, unaona mama ndio sana sana ako na concentration ya mtoto.
Naam.
Na watoto wetu hatujatilia maanani ya kwamba mtoto hata awe siku moja anataka balanced. Tuseme kama wako, unajua changamoto iko, single mothers wako, single fathers wako, kile kitu kinaweza fanyika, lakini ukijua baba hayuko, wewe kama mama ndio uko karibu na huyu mtoto, utafanya vipi ujue utachungaje huyu mtoto In the absence of the father? Utachungaje huyu mtoto in the absence of the mother?
Naam.
Hakuna vile utaignore hii maneno, kwa sababu kuna ile kazi baba anafaa kufanya kwa mtoto anapokuwa, kuna ile kazi mama anapofanya mtoto anapokuwa. Katika hii harakati ya kutafuta usemi, katika hii harakati ya kutafuta suluhu, ili mtoto awe baba awe na mamake, atakuwaje a balanced child?
Bila shaka.
Amelewa bila shaka amekuwa kama mtoto ako balanced, ili akiwa na wengine haina itilafu fulani ya tuseme kama hii tofauti ya kijinsia, anajiona vipi kama mwanaume, kama kijana wa kike, kama wa kiume.
Naam.
Sasa ndio ilifanya hiyo research nikasema ni vizuri wewe mwenyewe kama ile changamoto umeenda wewe mwenyewe na unajua kule nje unapo interact na mama wengine umeona it is a common problem. Ukiona is a common problem, mimi mwenyewe nitakuja na decision na solution gani? Sasa ndio maana nikaketi chini nikaandika hicho kitabu Parenting a Teenager.
Tutakuwa tunaingia kwa undani kwenye mada hiyo, mada nzuri kweli. Joseph, umenieleza kwamba wewe sio mwanasaikolojia tu, wewe pia ni mhadhiri. Pengine hebu tueleze vile alivyosema pale, mara nyingi je, tunazingatia haya mahitaji muhimu? Kwa mfano mtoto ako na chakula, tunahakikisha kwamba mtoto ako na mahali pa kulala pazuri, wajua shule ameenda vizuri, lakini pengine ni kweli tunasahau kwamba kuna haya malezi ya kisaikolojia anayohitaji. Inakuwaje hapa?
Hapo nayo ningesema asante sana kwa hiyo swali. Ningesema kuna kulingana na vile mwenzangu Eva ameeleza, sisi kama wanasaikolojia tumefanya utafiti mwingi na pia mimi pia nimefanya, na ninasema hata serikali yetu imefanya mikakati, imeweka mikakati, hata wazazi wenyewe wamehusishwa kwa hiyo mikakati, lakini unapata wale watu wa kufanya ile jambo ili wakue vizuri, hakuna mtu wa kuwaeleza tafadhali endelea.
Naam.
Lakini unapata kuna kiwewe, tunasemanga kuna kiwewe katika familia, ile kisungu tunatumia trauma, kwa sababu ukiwa mtoto unalelewa pale, unalewa ukijua ati wakati ule unaona baba na mama wako pamoja, unapata wao wenyewe labda au watoto watakuwa wakijua sisi tukitengeneza ile familia ama doa tutafanya hivi. Lakini kwa sasa unapata kama vile mwenzangu alikuwa anasema, unapata labda hawa wazazi wako na jukumu zingine, labda kufanya kazi hawako hapo, unapata hawa hawapatikani. Kwa hivyo malezi inapewa mtu mwingine, na hujui wewe hufuatilii hawa watoto wanalewa aje. Kwa hivyo unapata hata wakienda hiyo chuo kikuu ama college ama secondary, unapata hawa watoto hawana msingi mzuri wa kujikimu.
Msingi hapo kwa msingi. Wazazi waanze umri gani? Maana hapo kwa umri ndio hujui mtoto ako miaka 4, wajua ako miaka 2, miaka 5. Mzazi hapa aanze wakati upi, ama ungoje mpaka pengine aanze kufika miaka 10 hivi?
Ya Mswahili alisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na umesema hapa clearly, samaki mkunje angali mbichi. So unajua kuna kila stage iko na changamoto yake. Unaona kama mtoto akiwa kama hajafika 1 year, kama hajaanza kuzungumza, analia kama ako uncomfortable, anataka diaper change, analia akiwa njaa, analia akiwa with unfamiliar. Hiyo ndio signs zake. Sasa kama ule mama mlezi, hizi signs unafaa kuelewa mtoto wako ako vipi.
Vipi?
Ndio maana unapolea mtoto, tuseme for example mtoto, kuna wale watoto wanalelewa wanapenda kulia lulia, wako rebellious. Ni kwa sababu wanaona kama hiyo ndio itawapatia attention. Kuna ile signs watoto wanapo, unajua sasa hawezi zungumza, nataka hii, na alafu unaendelea hivyo kufuatilia mtoto wako. Akifika tuseme trouble 2, hiyo ndio mwaka kila kitu anajua, anataka kupanda, anataka kufinya remote, anataka kuangalia huyu mtu anaongea ndani ya redio, sasa hiyo anajaribu kuzungumza. Nyinyi vile mnapowasiliana kwa ile nyumba, unajua mtoto anapozaliwa anakuanga kama blank page. Sasa vile unakavyomlea ndio nyinyi sasa mnaweka content. Sababu mtoto akizaliwa hawezi fikiria kivyake, Haezi, hakuna kitu anaweza jifanyia.
Yeah.
Unaona, hana maandishi, just like a blank page.
Naam.
Sasa ile malezi kutoka siku ya kwanza ndio hiyo unaanza kuweka content. Ndio maana wazazi wanafaa kujiuliza ni content gani unataka mtoto wako awe nayo. Unaona, ndio maana unaona mtoto akiwa tuseme 2 years anajaribu kutamka, unaona kama anaiga, ana imitate mamake anafanya vipi. Unaweza pata hata unaenda ameenda kwa room, anaenda kuvaa mavazi zako zingine hapo, anakuja sababu haelewi, sababu aliona mamake akivaa, aliona babake akivaa,
Viatu wangu alivalia viatu vyangu.
Ya, anavaa viatu.
Naam.
Unaona hata ajui right ni gani. Sasa wewe ndio utaweka ile content, unapovaa viatu, hii ndio right, hii ndio left. Unaona, sababu ana imitate, hana akili yake yeye mwenyewe ya kufikiria kivyake. Sasa ndio maana wazazi wakati huu una bring up watoto aggressive, kwa sababu anapoona tuseme labda mnakejeliana na baba mtoto ama mama mtoto mbele ya huyu mtoto, atakuwa unajua ana kitu ingine, hajaona familia ingine, ati hii ni mcha Mungu, hii iko na amani, hii haina amani. Yeye mtoto analelewa akifikiria maisha ndio hiyo peke yake, sababu hana watu wengine. So mtoto anapoendelea kukua, anakuwa 3 years, anafika umri wa shule, tuseme amefika kama 4 years. Ndio maana mtoto anapoanza shule, tuseme for example 3 4 years hapo, unapomchuki umuulizi swali, yeye ndiye anaanza kukuambia, jana babangu alikuwa anaongea vibaya, jana walipigana. Umuulizi, hakuna udaku. Na unajua mtoto atakwambia vile aliona, kwa sababu hajui hao watu nimekutana nao na waambia nini. At least I'm able to talk, at least mimi niko na mdomo, nitaongea juu ya nini. Sasa jana tumekula hii, ana content Baba yangu akakuja, mama yangu akapiga, mama yangu akaniambia hii, mama yangu ananipenda kuliko baba yangu.
Kila kitu anasema.
Ukimuuliza kwa nini, alinibaia lollipop. Unaona, aliniona vitu ndogo, sababu hana content. Ndio kwa sababu anapokuwa hivyo, ndio maana unapomtoa nyumbani, ule mlezi, ule house help umeweka kule kwa nyumba, ana interact aje na mtoto wako? Wewe kama mama, kama baba, una interact aje na mtoto wako? Na akifika shule, ile shule umempeleka, ana interact aje na walimu? Kwa sababu sisi wengi wazazi, watoto wanapofika umri wa shule, tunaeleka kwa 3, tunapeleka tu playgroup, tunapeleka. Ketisha mtoto chini, mweleze, ukienda pale shuleni unakutana na mwalimu. Mwalimu anafaa akufunze, unafaa uwe na elimu. Mwalimu anaheshimiwa. Kama pale unataka ruhusa, kama unataka kuenda msalani ama nini, unaelezea mwalimu, sasa ndiye atakuwa mkubwa wako. Wewe unafaa kuheshimu mwalimu, wewe unafaa kuheshimu ule umekaa na yeye. Wewe unafaa kutii, ufai kuongea mwalimu anapozungumza, unafaa kuwa umenyamaza kama mwalimu anafunza, kwa sababu akienda pale yeye mwenyewe, yenyewe mamangu aliniambia, yenyewe babangu aliniambia. Lakini sisi mara nyingi, hata mimi ni example, mimi naongea after kufanya makosa mingi kadhaa, nikaja nikasema ni vile tu niliweka kikomo, nikaanza kusema ningeongezelea ningekuwa mama mzuri sana. Si ati sijakuwa mzuri, nimejaribia kule nitaweza, kwa sababu niligundua kuna hiyo makosa tunafanya iko innocent, si kana kwamba tunataka kufanya hivyo, kwa sababu sisi amefika umri wa kanisa, yani wa sijui nimetoa wapi kanisa.
Tatu.
Umefika umri wa kwenda shule, enda shuleni, vile huyo mwalimu atafanya vile atafanya mambo yake. Nakwambia walimu wanafanya kazi ya kuna wale hawajafanyiwa potty training bado, unampelekea mwalimu, wewe utaki kujua, si umelipa school fees, lakini kuna pande yako unafaa kufanya, uko na jukumu unafaa kufanya kama baba, kama mama, kama wewe ni kifungua mimba wa hiyo familia, na huyu ni dadako mdogo na huyu ni kakako mdogo.
Wanafanya kazi kubwa.
Yeah.
Kila mtu kwa jamii ako na jukumu la kufanya ili huyu mtoto anapokuwa anapo mix in the society, unapata ni ule mtoto ana fit, si ule mtoto unaona watoto wengine wako hapa, lakini una pick unasema huyu ako unique, ni kwa sababu ya hiyo.
Yeah.
Naam, nataka tuingie sasa. Ametueleza vyema kabisa, lazima tuanze mapema. Hii ni kama karatasi ambayo haina chochote, ukurasa ndio ule umepatiwa, unaanza sasa kuna akili yale ambayo unataka yawe pale.
Yeah.
Je, mtoto huyu sasa amefika umri wa kubalehe sasa. Umri ndio huu, miaka 10, wanaanza wengine mapema, 10, 11. Na hali hii inaambatana na unaona tu mtoto hata jinsi anavyowaza anaanza kuwa pengine kujitenga na wazazi wake. Hapa sasa tufanyeje?
Asanti kwa hilo swali.
Naam.
Nasemanga Kama hujalea hiyo msingi vizuri, usitarajie kuambia mtoto kitu tofauti kwa hiyo umri wa 10 kuendelea, kwa sababu huyo kusaidia itakuwa gumu kidogo, kwa sababu huwezi chukua kijiti ati urekebishe.
Naam.
Kwa hivyo utatumia wanasaikolojia na labda akienda sana ataenda kwa serikali, na hapo ndiyo crime inaanzia. So ningesema hivi, mpe mtoto wako uhuru wa kuongea.
Uhuru wa kuongea.
Na muongee vizuri, kwa sababu akikuona kama wewe ni rafiki yake kwa umri ule yako, atakuambia kuna mambo ataanza kukuambia.
Naam. Mapema mapema.
Na tukiongea hapa mtoto wa kike, unaona kuna ile changes anaona kwa mwili yake. Unaona sasa ataanza kushangaa kwani kunaendaje? Na ukigoja bila kumuongelesha ataongea na watu wengine. Na kuna vitu mingi sana anaweza ongea, hata sio watu tu, hata hiyo mtandao. Kwa mtandao atapatana na watu sio wazuri. Anaweza ongea na watu hata shirikina ya washirikina la rika. Na wanarika wake wanaweza kuwa kumpoteza. Na tunajua hiyo pia inaweza lete tatanisho. Pia unaweza kukuta huyu mtoto anahitaji kuigwa, kuiga mtu fulani.
Naam.
Labda wewe hujaiga vizuri. Na hivi nipeane mfano. Kama wewe unafanya kazi hapa, tafuta siku ukiwa na watoto wako, walete hapa waone kule unafanyanga kazi.
Naam.
Kwa sababu wazazi wa siku hizi unapata hataki kujulikana kule wanafanya kazi. Na pia sasa unataka kuniambia huyo mtoto akikua hata yeye kufanya kitendo ile ya siri atafanya, ataona hiyo ni sawa tu.
Mambo ya siri siri ni sawa.
Exactly. So tuweke mambo wazi, kwa sababu huyu mtoto akikua hivyo anafaa kuwa akijua mami na baba ni marafiki zangu na wanaweza kunisaidia kwa kila jambo, hata akienda hiyo chuo kikuu, kwa sababu tumeona wengine wanakuja hawajijui, na hapo ndio tunawasaidia kujijua kama wanasaikolojia.
Tuwe wazi, tuweke mambo paruanja. Aya.
So unapata hawajijui, hata wazazi hawafuatagi results zao huko chuo kikuu.
Shuleni ama chuo kikuu. Naam.
Only kukuja kujua hapo wakienda kugraduate, wanakuja kurealize, kumbe huyu mtu hagraduate na hawakufuatilia.
Kumbe hapo anasoma.
Yeah.
Naam.
So hii jambo ni ya wazazi.
Naam.
Na wanafaa kufuatilia.
Aha, Evelyn, wanaanza wengine miaka 9, 10, mapema mapema, kama sijakosea au utanirekebisha. Mapema wanaanza, unaona sasa mtoto ameanza kuwa kwenda kando kidogo. Huo umri teenager anabaleghe. Unashindwa, mama anataka kumwambia hivi, amsikizani. Itakuwaje hapa sasa, mzazi afanyeje hapa? Manake wengi wanajipata kwenye njia panda.
Kwanza hata 9 umekosea kidogo, 8.
8,
Au ya miaka 8, miaka 8.
miaka 8.
Sasa sijui kama mimi sijajua, lakini nafikiri ni exposure ya social media na mambo mengine, unajua si kama kitambo enzi yetu.
Si kama kitambo, naam, bila shaka.
Na unajua sasa parenting ile ya enzi yetu, si ati niko mzee sana, lakini nimekomaa.
Ni enzi zetu kabisa.
Lakini nimekomaa.
Naam.
Sasa unajua sisi hatulikuwa tu tumezoea komando. Yaani mzazi, unajua sisi wenyewe kama wazazi tunaishi 21st century, lakini bado we are stuck, bado tuko stuck. Hiyo enzi ya nyuma bado tuko stuck huko kidogo. Kwa sababu kwa mambo mengine tuko sawa, mengine tunachagua ile tunabaki nyuma, tunachagua ile tutaendelea nayo.
Tutaenda nayo mbele.
Kwa sababu siku hizi huwezi kuwa unaambia mtoto hii na hii unampanga. Siku hizi unajua mnajadiliana kama unataka usawa, kama unataka muwe usawa kwa ile familia, mko na usawa.
Yeah. Yeah.
Communication, conversation. Si kama sisi tulikuwa unaambiwa nataka uamke asubuhi by saa 1 ikupate hapa, akamwambia no, niko na mpango fulani. Unajua kama hujakuwa na hii mazoea, hujabadilisha, hujajirewind kidogo, ujipeleke mbele kidogo ndio ufike 21st century. Sababu so kama mimi nilikwambia niko na Two boys. So moja namwambia siku nyingine niko na rafiki yangu, sababu we have to communicate these things. Naenda kuna mahali nilikuwa naenda function, nikamwambia kama naweza ni accompany to that function, sababu mimi hupenda kujua wao kujua mimi mama yao hufanya nini, mama yao hufanya nini, na yeye ni nani, amefuzu nini na anafanya nini.
Yeah. Mm. Mm.
So nikamwambia, na mara nyingi wao wanawaambianga wani accompany.
Aha, muhimu sana.
Mm.
Akaniambia no, sababu mwenye nilikuwa nafaa kwenda na yeye akawa ako busy. Na yeye aliniambia anakuwa Chelsea fan, ndio imekuwa ikimwembarrass lately. So akaniambia no, we have a match we have planned somewhere, tunaenda with my friends. And that's okay. I was bado nilibaki tu sijakasirika, niko sane. Kwa sababu gani? Nimejigeuza hawa watoto si sisi na sisi sio hao, hata watoto wao hatakuwa hao, watakuwa wengi,
Aha.
Mm.
watakuwa wengine. So lazima wazazi, unajua sisi tumezoea having full control. Yaani yeye mtoto ni kujaza content, yeye ni kuambiwa tu vitu vile atafanya.
Mm.
Wewe hujajua hisia yake ikoaje. Ni vizuri wafungulia hao watoto ndio wajue. Na alafu watoto, unajua mtoto akifika huyo umri, unajua wanaambiana vitu kama, kuna mzazi mwingine alikuwa ananiambia juzi, mtoto ako 8 years. Wameanza, aliona kwa bagi yake wameandikiana mabarua na boyfriend 8.
Kweli kabisa.
Ya 8.
Nimesikia hata kule ninakokaa mtaa wangu wanaandikiana, hawana simu, sasa
Umesikia? Yeah.
Yeah.
ni barua.
Sasa ni barua wanaandikiana.
Mm. Mm.
Na alafu wanajua chenye wanafanya sio halali.
Mm.
So vile wanafanya fiche fiche fiche.
Mm.
Sasa hivyo ndio zinafanyika kwa sababu anajua commando wa father of mine of a mother ajue hii kitu itanipatia shida. So kila kitu wanafanya siri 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 mpaka tunastukia maneno hapa mkisomea kwa runinga.
Yeah.
Wacha wazazi wajue hivi, zungumzia mtoto wako juu ya mapenzi.
Yeah.
Usianze kuambia mtoto. Wengi wazazi wanaambia sitaki kuona wasichana sana sana ndio ukemewa, kwa sababu najua it's a patriarchal society.
Mm. Mm.
Wasichana ndio ukemewa. Sitaki kuona ukitembea na vijana. Sasa na alafu hajatilia maanani kuna vijana wa kike, kuna vijana wa kiume.
Mm.
Hajatilia maanani ya kwamba message yake bado iko na gaps.
Yeah.
Na kwa sababu hujampa maana, watoto wa siku hizi lazima umpe kwa nini?
Mm.
Tuliambiwa love your neighbor as you love yourself. So ukichanganya huyu mtoto ameambiwa shuleni love your neighbor as you love yourself, na huyu 8 year old ako na hiyo vile ameambiwa kulingana na Bible. Sasa wewe umekuja kumpea changamoto kwa sababu sasa imewadia wakati huyu mwenye anapenda ni wa kike, ime happen ni wa kike ni wa kiume, lakini hata Biblia imesema love your neighbor as you love yourself. Ni vile tu sasa mimi ni mvulana na msichana. Hujaeleza mtoto kwa nini, mwelezee kwa nini. Sababu vijana wa kiume si wabaya, si ni wazuri.
Mm.
Na kama wangekuwa wabaya, si wewe mwenyewe umeshapata mtoto, ulikuwa unampata vipi?
Mm.
Uweze pata peke yako? Kwa sababu ulikuwa na uhusiano. So wazazi ni vizuri wazungumzie watoto wao juu ya uhusiano, iwe wa kiume iwe wa kike. Kama ni wewe single mother, tafuta namna utazungumza na mtoto wako, sababu siku hizi kila kitu iko waziwazi kukiolela.
Yeah.
Ukikataa kumpatia information ataenda kuitafuta. Juu sasa hii uwerevu wako nayo ni wa 21st century.
Kama ni single mother afanyeje? Atafute pengine sura ya kiume hivi, alete kama ni mjombake, maana wengine ndio wanashauri.
Yeah.
Alete kama mjombake amzungumzie, maana huyu ni mvulana, hajaona father figure tangu akiwa mdogo, inakuwaje hapa?
Sasa unajua kitu mimi husema mwanzo, na hii inaleta changamoto nyingi sana kwa watu sana sana. Wewe kama ni single mother, hivi ndio single mother wanaenda kupata tena mtoto mwingine na baba mwingine na baba mwingine. Mimi kwa hiari yangu mimi nasema watoto, uko single mother, eleza watoto wako kuna tofauti ya familia. Kuna wale wako single kwa sababu ya hii na hii. Kuna vile baba yako ni huyu lakini hatungeweza kuoana, ako na mke mwingine. Patia mtoto mwelewano kutoka mwanzo. Wacha kumwambia baba yake alikanyagwa na basi. Wacha kumwambia ndogo kutukana baba yake mbele ya mtoto wake. Unajua wewe una uhusiano, una uhusiano na bwanako kabisa na utakuwa nayo, na hauna uhusiano na bibi yako na hautakuwa nayo. Sasa lakini hule mtoto Unampa, hana mtu mwingine ataita babake, hana mtu mwingine ataita mamake, kwa sababu wazazi sana sana wameleta changamoto wakiwa single, ndio watoto wengi sasa unapata, si hata wengi watoto si namba kidogo, unapata wanapotosha kwa sababu wako na wrong information.
Naam.
Unadanganya mtoto babake alikanyangwa na basi. Unajua hii community watu ushinda wakiongea na kuna udaku nyingi, watu ushinda wakiongea, wameongea tu.
Kabisa.
Unaweza hama hapa hata uende Uganda, maneno yatakufuata we ni nani, yatakufuata mpaka huko. Utahama uende US, mambo yatakufuata mpaka huko, hakuna mahali utajificha.
Yatakufuata huko.
Kwa hivyo we fanya ukweli. Kama tuseme for example we ni single na ulikuwa umeachana, mwambie tu relationships zinakuanga hivi, mtoto wangu, mimi sijui nijilaumu mimi ama nilaumu babako, si lakini hatuko pamoja, lakini nyinyi ni watoto wetu na nakupenda na najua baba yenu anawapenda, hata kama hawapendi, wacha wao wenyewe wakuwe na experience na yeye wao wenyewe, lakini usije ukafinyilia mtoto uka incite mtoto against mamake, against babake, sababu hutaweza, itakulipukia.
Itakuwa ngumu.
Mtoto ako relative ya mamake, ako relative ya babake. Sasa sisi kama tuseme wale sasa single wanaenda, unapea mtoto wrong perceptions, aujui utasumbua mtoto baadaye. Ndio maana unaona kama couple lingine nilikuwa na counsel wakati mwingine, waliachana, huyu kijana akalea kijana wake, alishinda ametukana babake, hiyo ni umbwa kubwa ibilisi, sijui nilikutana naye wapi, sijui nilikuwa naangalia wapi.
Naam.
Unaona, una introduce mtoto first, mtoto ajui marriage ni nini. Second, huyu mwenye unasema sasa kama yeye ni ibilisi, mimi ni nani? Sababu huyo ndio baba yangu. Sasa lakini unajua mtoto hawapendi kutukasirisha sisi mama. Mtoto alinyamaza, mtoto mwenyewe alijitia kitanzi.
Ala.
Mtoto mwenyewe the only son alicommit suicide. Kwa sababu gani?
Oh.
Hajui afanye nini.
Aya.
Napenda mamangu, mamangu ananiambia hii. Napenda babangu, babangu anatusi mama yangu. Si mtoto anajitia, hata nikisoma napeleka wapi masomo kwa sababu sina amani kwa roho yangu.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio malezi hayo, na hususan ya wale ambao wanabaleghe, ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu. Je, tutawalea kivipi ili tusio tukajutia katika siku zetu za usoni, ama tusije tu tukaona kwenye runinga mambo ambayo yanawasibu kutokana pengine na yale ambayo wengine watasema ni malezi yasiyofaa. Si rahisi. Tuelekee mapumzikoni, lakini tunarejea.